Uwanja wa Mabatini ni mchezo kati ya Ruvu Shooting, wenyeji wa mchezo huu, dhidi ya Azam FC katika mwendelezo wa burudani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Jana wa Ruvu Shooting wakiwa wenyeji wa mchezo huu kuwakabili ama kuwakaribisha Azam FC, timu zote mbili zikiwa zinaingia katika mchezo huu zikiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza michezo yao iliyopita kabla ya hapa. Azam akipoteza uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya Simba, wakati Ruvu Shooting wakipoteza kule Nyamagana dhidi ya Alliance, lakini wote wakipoteza kwa bao 1-0. Ni nafasi ya kujirekebisha, ni nafasi ya kurejea katika njia ya ushindi, nafasi ya kurejesha tena kicheko kwa mashabiki wao. Wale vijana wa Ruvu Shooting ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wanapocheza katika uwanja wao wa nyumbani. Ngoja tuangalie kama kile ambacho wamekuwa wakikipata wanapocheza uwanja huu watakipata tena leo hii dhidi ya wana Lambalamba Azam FC, wakiwa wanapata dua kwanza kabla ya kuelekea mchezo, ikionyesha kwamba ni mchezo mgumu.
Ni mchezo mzuri hasa katika hicho ambacho nimejaribu kuzungumza hapo awali, kwa maana pressure za timu zote ni kubwa kwa sababu michezo ya mwisho wote wamepoteza.
Ni dakika moja ya ukimya kutokana na kuomboleza kifo cha aliyekuwa mchezaji wa under 20 kwa Ruvu Shooting Mohamed Said Omari. Kabumbu ikiwa inaanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni Ruvu Shooting dhidi ya Azam FC, uwanja wa Mabatini, Mlandizi, mkoani Pwani. Mara ya kwanza akikalia kiti baada ya kurejea katika timu ya Azam FC, kocha Aristica Cioaba. Kasim Simba Ulanga
Nasema zile plani za muda, kwa sababu kila mwalimu ana plani zake. Mwingine anaweza kusema, mwalimu mwingine anaweza kusema
jaza mpira mmoja ndani huku, nafasi ile kwa Ruvu Shooting, anacheza Yakub Mohamed na kutoa nje, ni kona. Kinara wa mabao mpaka hivi sasa katika timu ya Ruvu Shooting akiwa na mabao mawili mpaka hivi sasa. Jaza mpira mmoja ndani huku kwenda nje bila kuguswa na yoyote yule, hivyo ni goal kick. Wadada Nicolaus anajaribu kumtafuta Donald Dombo Ngoma. Mashabiki wa Ruvu Shooting wapo kwa wingi mno katika uwanja wa Mabatini hapa wakijaribu kutoa hamasa. Mudathir jaribu kuweka mpira mmoja ndani huko, Chilunda amejikuta katika nafasi ya kuotea. Jamal Bakhresa Bui ikiwa sambamba na viongozi waandamizi wa Azam FC ikiwemo Abdul Karim Amin Popat Kangwa. Chilunda pembeni kwa Idi Selemani. Idi Naldo anauacha wa kisigino kwa Bruce Kangwa, jaza majalo ndani huko Donald, kwani Chilunda ameukosea. Nafasi tena ile kuja kukaa imara Santos Mazengo. Mwamuzi anasema ni free kick kwa Azam. Chezeo ndivyo sivyo. Masud Abdallah Ahmad Kabaye anajaribu kutafakari auchezeje mpira ule. Bruce anaujaza ndani huko, Ngoma kwenda nje, kichwa chake kile Donald Ngoma.
Si jambo zuri sana kwao, kwa sababu mchezo uliopita pia walipoteza.
Pasi moja ndefu sana ile kwa Emmanuel Joseph Martin, moja kati anavyojivunia ni kasi. Fuli Zuli Maganga penyeza mpira ule ndani, Rajab Zahir, mwamuzi anasema ni free kick, akienda kulalama nahodha Salum Abubakar Salum Sure Boy, lakini mwamuzi anasema Moses Shabana ameweka chini.
Muda mwingi sana kutafakari kuangalia namna gani ya kuweza kucheza mpira ule. Jaribu kuweka chini chini ule anagonga ukuta bado. Emmanuel Joseph Martin. Mudathir Yahya pambana kutoa mpira katika umiliki wa Ruvu Shooting.
Lakini bado mpaka sasa hivi utulivu unaonekana kuwa si mzuri sana kwa timu zote mbili.
Haya, Salum Abubakar Salum anakamata mlinda mlango Hamed Makaka. Azam Nicholas Wakiro wa dada jaribu kubadilisha upande pembeni huku kwa Idi Selemani, sehemu inaonekana kuwa hatari. Penyeza mpira kwa Donald Ndombo Ngoma, ile ni nini? Mudathir jaza ndani huku kwa Ngoma, amemwekea Nicholas Wadada, jaribu kuingia, jaza mpira moja ndani huku Wadada na anakamata mlinda mlango Hamed Makaka. Mudathir Yahya mbele kumtafuta Idi Selemani, jaribu kufinya ile Idi Selemani amemfinya tena, ile ni mpinduo. Jaza mpira moja ndani huku, nafasi ile kwa Chilunda, anaambiwa umeunawa Shaban Idi Chilunda, ni free kick. Shika kiuno Arestica Sioaba, kisha ujaza ndani huku Martin anakaa imara, Masud achezewa ndivyo sivyo na Emmanuel Martin, na ni free kick nyingine kwa Azam FC. Masud Abdallah akipewa matibabu, Bruce Kangwa kucheza mpira wa free kick. Jaza mpira mmoja ndani kule, Ngoma ameutenga tena, lakini inakuwa ni rahisi kwa Hamid Salum Abubakar Salum. Ngoma Salum bado Idi Selemani wamekaa imara walinzi wa Ruvu Shooting. Hizi ni mbwembwe za mashabiki.
Kutokana na jinsi ambavyo umejipanga, unaweza kuona pia Bruce Kangwa mpaka sasa hivi bado hajaonyesha.
Emmanuel Martin pembeni kwa Simba Ulanga, jaza mpira moja ndani huku, nafasi ile anaondosha Mudathir Yahya. Zahir tena Emmanuel Martin. Mwamuzi anasema ni free kick kuelekezwa Ruvu Shooting.
Wamepata nafasi nzuri sana, unaweza kuona pia hata benchi la ufundi anasema angepiga tuna.
Sadat Mohamed jaribu kufanya mambo yake. Sadat Emmanuel Joseph Martin, goal kick. Chilunda mbele kumtafuta Donald Ngoma, nafasi kwa Azam FC. Ngoma amekamata Mohamed Makaka, kushaanza kwa Emmanuel Martin. Masud Shaban Idi Chilunda, Sure Boy kwa Ngoma, Nicholas Wadada kwa gula kushoto, jaza cross moja ndani kumtafuta Idi Selemani. Idi jaribu kuingia tena, Idi hakuna msaada bado, amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick kwa Azam. Idi Selemani anaondoshwa, lakini anaonekana kupata maumivu Rajab Zahir Kangwa. Dakika mbili zikiwa zinaongezwa kabla ya kwenda half time. Ngoma Shaban Idi Chilunda bado ana umiliki wa mpira. Shabani weka kwa Ngoma na ikiwa 1-2. Shaban Idi Chilunda anakuja kucheza Kasim Simba Ulanga kuinusuru Ruvu Shooting, akiutoa nje, ni kona kwa Azam. Bruce Kangwa jaza kona moja ndani huku parazwa kichwa ile Renato Sambros kichukua jukumu la kurusha kwa Azam FC. Mwamuzi anasema inatosha kwa kipindi hiki cha kwanza katika mchezo huu baina ya Ruvu Shooting na Azam FC. Dakika 45 za kwanza zikikamilika ambazo hazijashuhudia bao. Half time, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Michael Johnson Guli, uwanja wa Mabatini. Ruvu Shooting 0, Azam FC 0. Kabumbu inaanza kwa awamu ya pili, kipindi cha pili, mchezo wa VPL kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Azam FC, kujua ni nani ambaye ataondoka na alama tatu. Omar Kindamba jaza mpira moja ndani kwa anatoka na kupangua mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Free kick. Udhibiti katikati Jamal Simba Mnyate kwenda chini. Kadi ya kwanza ya njano ya mchezo huu ikionyeshwa kwa kiungo wa Azam FC Mudathir Yahya Abbas. Salum Abubakar kwa Idi Chilunda Shaban. Shua Boy anajitengea, penyeza ule mpira kwa Chilunda. Ngoma kwenda nje, goal kick, jaribio lile la Donald Ndombo Ngoma. Benchi la Ruvu Shooting likiwa bado lina tafakur. Idi Selemani, Idi Naldo penyeza ule 1-2 maridadi sana ile, lakini iko offside. Anacheka Aristica Cioaba.
Angalia, wamemwacha Sadat Mohamed peke yake, ndiye mchezaji ambaye kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mipira, anapewa mpira alafu anakaa nao anasubiri wenzio wapande. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa wakipata nafasi,
Masud anakamata mlinda mlango Ahmed Makaka, ameunasa Nicholas Wadada katikati kwa Idi Selemani. Idi Naldo ameupenyeza mpira moja mbele huku kwa Salum Abubakar. Salum ameuwahi, mwamuzi anasema amekwisha vuka goal line. Kasim Simba Ulanga, hii vita ya kusini. Shua mpira moja ndani huku, nafasi ile kwa Donald Ngoma anauondosha kwa tic tac. Santos Mazengo kuja kuondosha tena Kasim Simba Ulanga kudhibiti usimfikie Obrey Chirwa. Mudathir Yahya, no look pass kwa Bruce Kangwa Ambrose, unacheza kwa kichwa na Renatus Wadada Nicolaus. Nahodha ameuwahi ule mpira. Shua Boy weka mpira moja ndani huku kwa Obrey Chirwa, cheza Renatus Ambrose.
Tunajua kasi yake, lakini pia ni mzuri sana akiwa anatokea pembeni. Unaweza kuona pia Ruvu nao pia wanataka kutengeneza nafasi na matumizi pia yawe mazuri, kwa sababu ukiangalia nafasi pia kadhaa, ingawa kipindi cha pili hawajapata nafasi nyingi, lakini nafasi chache ambazo wamezipata bado matumizi yamekuwa si mazuri kama ilivyokuwa kwa Azam.
Ngoma amepenyeza mpira kwa Chirwa, lakini ametoka mlinda mlango Mohamed Makaka. Timiza jukumu hilo Omar Kindamba kwa Abdurrahman Musa, jaribu kuchanganya miguu yake ile, anambabatiza tena Bruce Ambrose Kangwa, ni wa kurushwa kuelekezwa Azam FC.
Fungua maji weka hapa. Fungua maji weka hapa chini.
Bado jukumu la kurusha halijamuondoka Omar Kindamba, mlinzi wa kulia wa Ruvu Shooting.
Lete. Tunapigana ngumi.
Moses Shaban anajaribu kuingia, Moses Shaban! Sarakasi hizi ambazo anaruka Sadat Mohamed ni ishara ya furaha kwa Ruvu Shooting, na bila shaka pale kinakwenda kuchezwa mayenu. Kwata likipigwa, Ruvu Shooting sio tu kwamba wanasherekea kurejea nyumbani Mabatini, bali wanasherekea kwa style, wakipata bao la kuongoza katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Azam FC. Baada ya piga ni kupiga za hapa na pale, wamekuwa ni wenyeji ambao wanatangulia kuonyesha njia wapi pa kutokea na ni sehemu gani unaingilia 832 KJ. Anakuna kichwa Aristica Cioaba kwa kuona ni mlima mzito akipanda, akikaa bench kwa mara ya kwanza baada ya kurejea Azam.
Unaweza kuona pia ni mpira ambao haukuonekana kuwa na madhara sana kwa Azam FC, lakini ukamgonga mchezaji na kumtofautisha pia. Wanasema ule golikipa amekwenda upande wake wa kulia, mpira ukapita upande wa kushoto. Tayari golikipa alikuwa ameshatoka ama alikuwa ameshaamua upande wa kwenda kulingana na ule mpira, lakini bahati mbaya kwa Azam FC na bahati nzuri pia kwa Ruvu Shooting, golikipa akaweza kupishana nao ule mpira, na kama hivyo naweza kuona pia Azam FC sasa anasema mlima umezidi kuwa ni mkubwa zaidi.
Sure Boy kwenda nje, shuti lake ni goal kick. Akienda bench Donald Ngoma. Chirwa Jodi pembeni kwa Salum Abubakar Sure Boy. Nicholas Wadada anaingia tena, Nico Mudathir bado Wadada kwenda nje, goal kick. Huyu akiwa anaona mambo hayajaenda kama jinsi ambavyo alitarajiwa yaende, na Ruvu Shooting wanapoka umiliki wa mpira. Ismail Mgunda jaribu kuweka mpira mmoja mbele huku sasa kwa Emmanuel Martin, kazi nzuri akifanya Mganda Nicholas Wadada, lakini ni free kick, akidhihirisha kwamba ama akisisitiza kwamba alichofuata ni mpira na amefanikiwa kuupata. Ukuta watu watatu ukiwa umewekwa, Chirwa, Wadada na Kabaye. Abrahman Musa jaribu kucheza ule, lakini unakwenda pembeni na inakuwa ni kurushwa kuelekezwa Ruvu Shooting. Jodi bado kwenda nje. Idi Kipagwile akiingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas. Mabadiliko ya mwisho wakifanya Azam FC kwenye mchezo huu. Jaza mpira mmoja ndani huku anatoka Mohamed Makaka na kupangua. Bado Idi Selemani kwa Azam. Jaza tena mpira mmoja ndani huku anauondosha Renatus Ambrose. Akienda kuicheza Salum Abubakar Salum Sure Boy. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani huku unakwenda nje. Hakupata faida ya free kick ile. Kwa mpira mmoja mbele huku najidai nao Mohamed Makaka yupo katika eneo lake na hakuna shinikizo la aina yoyote, na ukamata kwa madaha kabisa.
Timu ikiwa inaongoza unaweza ukawa unafanya hivi, lakini kama uko nyuma huwezi kufanya hivi kwa sababu ni njia mojawapo pia ya kupozesha mpira.
Ama Cheza Daniel Amoah. Mabadiliko mengine wakifanya Ruvu Shooting, na haya ni ya mwisho kwao. Akienda bench Moses Shaban, mtu ambaye amewafanya mpaka sasa Ruvu Shooting wacheke katika bao la kwanza ambalo wanaongoza na Omar Kindamba. Abrahman Musa katika shambulizi sasa kwa Ruvu Shooting, anaujaza ndani huku anaucheza Yakub Mohamed, bado Ismail Mohamed kwa Abrahman Musa, jaza mpira moja ndani huku Musa Almanusra, Rajab Zahir, Ismail Martin, Daniel Amoah akisimama imara, bado Martin amekamata mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Ismail anakwenda kucheza foul kwa Salum Abubakar Shua Boy, anawaamuru wote wajae katikati. Jodi anaambiwa wewe pia jaa pale, na Bruce Kangwa pia akiongezeka. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo walivyokuwa na shauku ya kupata bao Azam. Salum Abubakar akushaweka ndani huko, ameukosa Donald Ngoma. Yule alikuwa ni Daniel Amoah, kumradhi. Dakika 3 za kuhakikisha ushindi kwa Ruvu Shooting na za kujitetea kubadili hiyo hali Azam FC. Idinaldo mwekwa tena pembeni kwa Daniel Amoah, Wadada Nicolaus jaza mpira moja ndani huku Bruce Kangwa bado mashaka kweli kweli. Mwamuzi anasema ngoja, Bruce Kangwa yuko chini, bila shaka amekutwa na jambo. Mwamuzi anamwambia Ismail Mohamed asogee, si eneo ambalo anatakiwa kuwapo wakati ule mpira ukidondoshwa. Salum Abubakar amkusha ujaza ndani kule, Mohamed Makaka ukamata na kwenda nao chini. Hiki ni kipindi cha karaha kwa anayekereka na ni kipindi cha furaha kwa anayefurahi. Yakub Santos Mazengo mweka mpira mbele kule sasa kwa Ismail, mwepesi sana ule mpira kwa Mwadini Ali. Ni Ruvu Shooting ndio ambao wanarejea katika njia ya ushindi baada ya kipigo walichokipata kutoka kwa Alliance pale Mwanza, wakiwaadhibu tena Azam FC kwa bao 1-0 katika uwanja wa nyumbani Mabatini Stadium, wakitumia vyema nyasi za uwanja wa nyumbani. Ni wakati sasa wa kupata mahojiano baada ya mchezo huu kumalizika kwa Masud Ramadhan Lihenye.
Naam, Alwatan Ngoda, baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi Mkwakwani, naungana na makocha wa timu zote mbili kuzungumza nao namna gani amepokea matokeo haya kwa siku ya leo. Nikianza na kocha wa Azam FC, kocha msaidizi Idi Cheche. Idi, mnafungwa katika mchezo wa pili mfululizo mkitoka kufungwa na Simba na leo mnafungwa na Ruvu Shooting katika uwanja wa ugenini, lakini tatizo ni lile lile la kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Tatizo lilikuwa wapi hasa hasa katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo nasema wachezaji wetu hawakuwa makini baadhi ya maeneo. Tumepata nafasi nyingi mwanzo na tumedominate mpira kwa muda mrefu, lakini umakini katika kumalizia umetufanya tumeluze. Vile vile umakini katika kumaki, kwamba mpira katika maeneo ya kati marking yetu haikuwa nzuri, wategemea madefense watamaliza, lakini mpira ndio umekuja kutusababishia goli ambalo mistake kama hiyo iwahi kuja kutokea mechi moja nyuma huko.
Lakini ni vitu ambavyo vipo ndani ya mchezo, tutavifanyia kazi kuhakikisha havijirudii tena.
Shukrani sana.
Asante.
Idi Cheche kwa upande wa Azam FC akizungumza nami. Saluma Yanga amepata pointi 3 mbele ya Azam FC baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Alliance. Leo hii nyumbani unawafunga Azam na ni miongoni mwa timu ambazo zinautafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza unajisikiaje kwa matokeo haya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, vijana wote wako salama. Lakini wapongeze wapinzani wetu wameweza kucheza vizuri japo sisi tumepata ushindi. Kikubwa tumeweza kwenda mpaka half time tukiwa hatujafungana. Half ya pili tulitoa maelekezo kwa vijana kuona kwamba tutangulie kupata goli ili turahisishe mchezo, na bahati nzuri tulitangulia kupata goli na upataji wetu wa goli ukasaidia wenzetu kufungua mchezo na kuweza kuja kutushambulia mara nyingi, kitu ambacho kilitusaidia sisi pia kuweza kutoka kwenye eneo letu ambalo half ya kwanza tulibaki muda mrefu. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa mechi muhimu na kusogea juu na kuangalia game inayokuja tunafanya vipi. Kuna makosa tumeyafanya ambayo tutayarekebisha kwa sababu half ya kwanza wenzetu walipata nafasi nyingi, tuliweza kuwaruhusu kupata nafasi nyingi, lakini nadhani tutaifanyia masahisho na kuona tunacheza vizuri zaidi mechi inayokuja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Makocha wa timu zote mbili wakizungumza nami, Idi Cheche umemsikiliza hapo akielezea namna gani ambavyo umepata matokeo mabaya katika siku ya leo, na lakini umemsikia Saluma Yanga kwa upande wake akielezea namna gani ambavyo walibadilisha mchezo na wamepata point 3 mbele ya Azam FC. Jina langu ni Masudi Lihenye na rejea kwake Alwatan Ngoda kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo.
Shughuli imemalizika 832 kikosi cha jeshi hapa Mlandizi mkoani Pwani, na wenyeji Ruvu Shooting wanaondoka na ushindi wa bao 1-0 wakiwafurusha Azam Football Club. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, bye bye kutoka uwanja wa Mabatini Mlandizi.